Akihutubia waandishi wa habari, Askofu George Michumo amedokeza kuwa ipo haja ya kujadili masuala tata inayokumba wananchi, huku akitaja kuwa serikali ina jukumu la kuhakikisha kuwa ardhi ya umma hainyakuliwi.
Tumeangalia masuala karibu saba na mojawapo imekuwa ni ile usalama ambao tunahitaji nchini, na tena limekuwa ni swala ambalo tunataka kutazamia ya kwamba serikali ya Kenya inahakikisha ya kwamba ardhi ya Kenya kama nchi haiwezi kunyakuliwa na taifa lingine,
Askofu Michumo ameiomba serikali kuwa ushuru unaokusanywa kutoka kwa wananchi utumike kuboresha maisha ya Wakenya, huku akisisitiza umuhimu wa kuangamiza janga la ufisadi.
kama vile magavana katika majimbo 47 nchini na hata serikali kuu nayo ikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta iweze kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinatolewa kama ushuru na Wakenya zinatumika kwa njia ambayo siyo njia ya ufisadi na njia ya kuharibu rasilimali zetu.
Aidha, Michumo ametoa wito kwa serikali kukabili hali ya baa la njaa na kusikitikia suala hilo ambalo limekuwa janga hasa maeneo kame humu nchini.
Tumezungumzia na kama vile njaa, na limekuwa ni janga ambalo tumeona visa kama vile Turkana kule Baringo na kwingineko, ya kwamba mamilioni ya Wakenya wamekosa chakula na wamekosa hata maji ya kunywa, na sisi tunapendekeza kwamba kuwe na mipango mwafaka ambazo zitahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya katika taifa hili ambaye ataweza kufa kwa sababu ya njaa.
Anthony Elam, Dira ya Tandao.